Viwanjani tuchukue taarifa kwamba huku Kenya ikitarajia kuwa na kibarua kigumu katika michuano ya kufuzu kwa kipute cha bara Afrika dhidi ya Misri na Togo, nahodha Victor Wanyama wa Harambee Stars ana imani kuwa Kenya itakuwa na matokeo mema mwaka huu wa 2021. Kando na timu ya taifa, Victor Wanyama ana ari ya kushamiri hata zaidi katika msimu huu wa mwaka 2021 katika ligi kuu Marekani. Alizungumza na mwanahabari mwenzangu Moses Wahisi.
Nahodha wa Kenya Victor Wanyama ana matumaini ya kwamba kikosi cha Kenya kitajitahidi ipasavyo katika michuano yao iliyosalia kwenye kipute cha kufuzu kwa dimba la bara Afrika. Kwenye mechi ya mwisho mwaka jana, Kenya ilikung'utwa 2-1 ugenini dhidi ya Comoros.
I'm very confident in my teammates, in my coaches, and hopefully tutajaribu tusukume job mpaka hizo game mbili ziishe, then we see what will happen at the end kama tutatoboa qualify.
Huku nahodha wa Kenya anayecheza mpira wake wa kulipwa katika klabu ya Montreal Impact akizidi kuwa na ari ya Harambee Stars kushamiri, amewarai mashabiki wa soka nchini wazidi kuitilia shime Harambee Stars.
Wazidi tu ku support the Kenyan football, the national team, the also grassroots football. So wasi give up, wazidi kupatia vijana moral, wazidi kupatia pia sisi moral, tuendelee kupambana na kuinua boli ya Kenya.
Wanyama hivi sasa yuko mapumzikoni baada ya ligi ya MLS msimu wa mwaka 2020 kukamilika. Alikuwa na msimu wa kuridhisha huku kikosi chake kikimaliza katika nafasi ya 9.
Vitu mob zili change, kwenda lockdown and then ikakuja kakuwa na hizo, unajua hizo restrictions, so vile tulirudi kucheza ball ilikuwa a bit ngumu, unajua a bit hard kupata hiyo time ya kutrain, saa zingine pamoja, saa zingine mna train kidogo, alafu hiyo pia kutravel, but vile ilikuja ikashika rhythm, ilikuwa poa sana.
Victor Wanyama alijiunga na kikosi cha Montreal Impact katika ligi kuu Marekani Machi tarehe 4 mwaka 2020, hii ikiwa ni baada ya kuasi Tottenham Hotspurs baada ya kusajiliwa na mkufunzi wake Thierry Henry ambaye ni mchezaji gwiji wa zamani wa Arsenal. Hata kama vita kati yao hutokea kila mara ya ni nani babe kati ya Arsenal na Spurs, Wanyama anajivunia kuongozwa na Thierry Henry.
Mimi na Thierry tuko poa. He's a very good coach, anasikia mchezaji na pia ana coach poa, ni coach ana ideas mob na ana improve players, so relationship yetu iko poa sana on and off the pitch, even if hatupatani, yeye ni Arsenal, mimi ni former Spurs, so itabaki kwa hivyo. So kama ni yote time ya kuargue, we argue, but everything is okay. Na I think MLS nimecheza, everything it was good, kila kitu ilienda poa, so it's difficult to predict the future. So for me is to perform well for my team and we'll see what's there.
Nia yake kuu ni kushamiri katika michuano ya mwaka 2021 huku Kenya ikiwa na kibarua dhidi ya Misri na Togo katika michuano iliyosalia kufuzu kwa kipute cha dimba la bara Afrika.
Game is difficult to predict. A game of football is difficult to predict, but we always give our best and then we see what will happen.
Baada ya kipute cha kufuzu kwa AFCON, Harambee Stars itajitosa tena ugani kati ya Juni tarehe 1 na Juni tarehe 15 katika michuano ya kufuzu kwa ubingwa wa dunia dhidi ya Mali, Uganda na Rwanda. Hii ikiwa ni katika mechi ya makundi, Kenya ikiwa katika kundi E. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Naam, asante sana Moses Wahisi. Walter Kinjo, una la kuongezea nahodha Victor Wanyama? Anasema kwamba kocha wake Thierry Henry ni jamaa la Arsenal, the Gunners.
Nimemwona anafanya kazi nzuri.
Yeye ni Spurs.
Wajua yafaa sana uzungumzie Impact Montreal, eh? Kwa sasa hivi anafanya kule.
Bila shaka.
Ukitaja Arsenal tutasikia uchungu wajua.
Mko wengi, kumbe ni wengi.
Hapana, si mimi. Nimezungumza tu kwa niaba yao.
Ni kauli
Kauli ya Victor Wanyama, wajua hasa zaidi kwa sababu ni nahodha wa timu ya taifa.
Naam.
Tasubiri manake Togo, alafu subiri sana Togo na Misri. Manake ni mechi ambayo kila mmoja anasubiria sana kuona tutafanya vipi. Baada kidogo tulifanya hatukufanya vizuri wajua katika awali hapo, alafu tutakuwa nasubiri na amezungumza ajua kwamba wakati huo tulikosa huduma za Olunga ambaye kwa sasa hivi naam.
Nikukatize. Olunga kuelekea ligi ya Katari, Al Duhail, wachukuliaje?
Nikuulize, unajua wakati fulani angalia umri, alafu angalia kesho itakuwaje. Isije umebaki kule Japan, alafu hivyo hivyo baada ya kutoka kule unarudi nyumbani unakuja kuchekwa.
Lakini posho bado ilikuwa zuri, lakini namuunga mkono pia.
Hata kule ndio posho ilikuwa nzuri, lakini kule vile vile posho itakuwa nzuri zaidi. Wacha aende kule.
Bila shaka.
Olunga si kijana. Miaka sasa hivi labda 27 labda.
Wasema si teenager.
Si teenager, lakini hata mimi si teenager. Sasa nasema kwamba
Wajua ujumbe hapo kutoka kwa Lazarus S Opicho, HSC huyu ni police commissioner, anasemaje? Anasema ukubali, akubali yeye ni teenager. Kwangu mimi nyote ni matineja. Sasa sote
Kwa nani? Ametujumuisha sisi wote.
sasa Opicho bana, Opicho Pacho, sote ni teenager unasema?
Iko sawa.
Ako sawa? Huyu Opicho ako sawa?
Iko sawa. Mimi sioni tumepitana nini? Manake hata mimi nitaanza safari.